Kutana tena leo ili tuweze kuhabarishana juhudi mbalimbali zinazofanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara, na pia kuwajulisha kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara linaendelea na operation pamoja na misako mbalimbali katika kukabiliana na matukio mbalimbali ya kiuhalifu, ambapo mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2022 majira ya saa 12:30 huko katika kijiji cha Kiru 6 kata ya Kiru tarafa ya Mbugwe wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, mtoto mwenye umri wa miezi 6, jina tunalihifadhi, huyu ana jinsia ya kiume, aliweza kulawitiwa na mtu mmoja anaitwa Juma Hamisi, huyu ana umri wa miaka 40, ni Msandawe, ni mkulima na dini yake ni Muislamu, ni mkazi wa kijiji cha Imbiriri. Huyu mtumiwa kwa unasaba alionao na huyu mtoto ni babu wa huyu muhanga. Mtumiwa amekamatwa, taratibu zinaendelea kufanywa ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Sambamba na hilo, mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 huko maeneo ya Negamsi kata na wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, tukio kama hili liliweza kutokea majira ya saa 11 na dakika 50 ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 10 mkazi wa Nyunguu, jina pia mtoto huyo tunalihifadhi, aliweza kubakwa na mtu mmoja anaitwa Elias mwenye Omani, anaitwa Amani Omani Elias, huyu ana umri wa miaka 43, ni Mhehe na ni mkulima na mkazi wa Magugu. Baada ya tukio hili, huyu mtumiwa juhudi ziliweza kufanyika na aliweza kukamatwa na jalada iliweza kufunguliwa na kupelekwa katika mahakama ya hakimu mkazi mwaka 2022. Na hivyo kesi iliweza kufunguliwa na mtumiwa huyu alifikishwa mahakamani, na kwa bahati hivi ninavyoongea leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022 mtuhumiwa huyu amefikishwa mahakamani na leo amepatikana na hatia ya kufungwa miaka 30 jela. Kwa hiyo tuko kwenye mwendelezo wa makosa kama haya ya unyanyasaji ambayo yanawakuta watoto wadogo. Kwa hiyo na sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tuko bega kwa bega na wananchi pamoja na wadau wengine wanaopinga ukatili kama huu wa watoto. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba wazazi waweze kuwa makini kuhakikisha kwamba wanawaacha watoto wao katika mazingira salama ili kuwaepusha na vitendo hivi viovu na hivi ambavyo vinadhalilisha katika jamii ambavyo vinafanywa na baadhi ya wananchi wenye tamaa mbaya za kimwili, na hivyo kuonyesha kabisa kwamba ukatili kama huu hauhitajiki katika jamii yetu ya mkoa wa Manyara. Sisi Jeshi la Polisi mnaona juhudi tulizozifanya kwa wale waliofanya, na leo hii tuna kesi kama hiyo ambayo imeweza kuonyesha mfano kwa wale ambao watakwenda kinyume na utaratibu wa kijamii, kuona kwamba wanafanya matendo ambayo kwa kweli yanadhalilisha katika jamii. Tuwaombe tu wananchi waendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi kuwafichua wale wote wenye vitendo kama hivi, tuweze kuvikomesha na mwisho jamii iweze kuwa salama.
Kamanda.